Umeibua zuri sana katika taaluma. Ninaomba niongeze kidogo kuhusu ufaulu wa wanafunzi wetu. Ukonga Skillful tulipokea matokeo wiki iliyopita kama zilivyo shule nyingine, na tunamshukuru Mungu, yalikuwa ni matokeo mazuri sana, na niwahakikishie ambao wanatamani kufika Ukonga Skillful, sisi tunaamini yeyote yule anayekanyaga Ukonga Skillful ni mshindi. Na wanafunzi wetu kila wanapotoka breki saa 4 tunawaambia nyie mmekuja hapa sio kwa makosa, mmekuja hapa ili muunganike na wanafunzi ambao wanahitaji ushindi. Na mzazi ni kuombe, hata kama una mtoto yuko kwenye level ya chini ya elimu, tuondoe ile taratibu tunamfanya mwanafunzi au mwanao asijiamini. Wewe ukiamka asubuhi mwambie mwanangu, nikikuangalia namuona mwanasheria mkubwa, nikikuangalia mwanangu namuona rubani mkubwa, nikikuangalia mwanangu namuona injinia mkubwa, nikikuangalia mwanangu namuona mwalimu mzuri. Hapo unakuwa unamjengea ujasiri. Na katika kosa kubwa tulilofanya, hata na wanafunzi hao ambao saizi tunawazungumzia hawakufanya vizuri, wazazi wengi waliwapa majina yenye tafsiri hasi, negative naming. Unakuta mzazi anamtukana mtoto, wewe ni waziro tu. Wanapofika Ukonga Skillful, kitu cha kwanza ni kuaminisha kwamba wao sio waziro. Na kama shule tunaamini hakuna binadamu aliyeumbwa ili asifanikiwe. Kwa hiyo ni kuombe mzazi ambaye unasikiliza, kama mwanao hakufanya vizuri, mlete kwa watu ambao ni wanasaikolojia, watamjenga na atabadilika. Na tafsiri yetu kwa matokeo ya kidato cha nne waliokuwa wanarudia mtihani wa taifa mwaka jana, tumepata ushindi kwa zaidi ya asilimia 95. Kwa wanafunzi wa QT elimu ya sekondari miaka 2 tumepata ushindi wa zaidi ya asilimia 80, 98. Na niweke vizuri kwa sababu huko mtaani kuna maneno ambayo watu wamechanganyikiwa. Msikilizaji, tunapoongelea wanafunzi wanaorudia mtihani wa taifa, walio wengi wanasoma masomo chini ya 7. Ndio maana umesikiza mwanafunzi wa kwanza na kuambia nilishauriwa masomo machache. Kwa hiyo tunapoongelea matokeo ya kidato cha nne kwa wanafunzi wanaorudia mtihani, muogope sana mtu anayekuambia shule yangu ilikuwa na division 1 20. Wanaorudia mtihani wa taifa akipata A hata kama na masomo manne, matokeo yake ni division 4.0. Kwa hiyo hatuna daraja la kwanza, la pili, la tatu kwa wanafunzi walio wengi. Sisi wanafunzi walikuwa wanataka C2, C3 wamezipata, na tayari wiki ijayo tunaanza darasa la kidato cha tano cha sita. Kwa wanafunzi wa sekondari miaka 2, wao wana majibu mawili, kufaulu au kutofaulu. Ndio maana akasema kwa asilimia 98 wanafunzi wetu wamesonga mbele. Na kwa sababu tuna vipindi mbalimbali hapa redioni, mtaendelea kuzisikia na kujua taarifa za Ukonga Skillful. Lakini mtu ambaye anataka kuja, huwa tunasisitiza sana, njoo Ukonga Skillful utuone na uwe na ushuhuda mzuri. Lakini umeambia uhalisia na malezi. Katika jambo ambalo linaathiri matokeo ya wanafunzi wengi wa kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne ni malezi. Wazazi, jambo la malezi ni kubwa sana. Na hapa tunapoongelea malezi lazima tuziongelee sehemu tatu. Tuiongelee shule, tuiongelee wazazi na tumuongelee mwanafunzi. Mimi nataka niongelee kwa upande wa mwanafunzi. Wanafunzi wengi ambao hawakufanya matokeo mtihani vizuri, matokeo yakawa mazuri sana. Ukiangalia sehemu ya malezi kuna kitu ambacho sio kizuri. Na wazazi tunayaona matokeo ya watoto wetu kidato cha nne si yametushangaza. Lakini na mimi nakushangaa mzazi ambao unashangazwa na matokeo mwanao. Unachokiona kwenye matokeo ni mchakato wa mwendo ya muda mrefu sana. Malezi yakiwa hayajakaa vizuri, mtoto asipotambua ni nini anafanya, mtoto asipotambua marafiki au kuwa nao, mtoto asipotambua ni muda gani nisome, ni muda gani nicheze, ni muda gani nipike, ni muda gani niangalie TV. Mwisho wa siku malezi yakiwa mabovu sio mazuri. Sisi Ukonga Skillful tunapowapokea wanafunzi tunadili sana na issue ya malezi, na ndio maana sisi tuna mihimili mitatu katika kuwafaulisha wanafunzi. Muhimili wa kwanza, tunaamini Mungu ndo mweza yote. Ndio wanafunzi ambao wako Ukonga Skillful katika madhehebu yao wana vipindi vya dini, na kuna wengine wana maombi ya asubuhi saa 12 kila siku, na muda wa kwenda kulala ambao wanakaa hosteli saa 4 kamili. Tunaamini Mungu anaweza, na sisi tunatumia dini si kumbadilisha mwanafunzi. Tunaamini wanafunzi wakishajua hitaji la Mungu kwamba Mungu kuna takataka nyingine hazihitaji, wanapunguza kiburi, wanapunguza mambo mengine, wanabaki na space kubwa kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo ni kuombe wewe ambaye unataka kuleta mtoto kurudia mtihani kidato cha nne, Unataka kuleta mtoto akasome kidato cha tano na cha sita kwa mwaka mmoja Ukonga Skillful, unataka mtoto aje kusoma pre-form 5, unataka mtoto aje kusoma darasa maalum kidato cha kwanza. Kwanza uwe na amani kwamba unamfikisha sehemu ambayo itajaribu pamoja na kumfundisha darasani kuendeleza uhusiano wake na Mungu uwe mzuri. Tunaamini sisi kwamba yakishaisha yote hapa, yupo yeye mwenye nguvu ndiye anatushindia. Hiyo ni nguzo ya kwanza ya Ukonga Skillful. Lakini nguzo ya pili ni kufundisha sana. Vipindi vyetu vinaanza saa 2 kamili hadi saa 10, na tukikaribia mitihani tunaanza saa 12 kamili. Tunafundisha vizuri sana. Lakini mbali na hilo, nakuja kwenye nguzo yetu ya tatu, malezi. Ndio pointi yako ilikuwa. Sisi malezi kwetu ni namba moja, na ndio maana kauli ya shule ya Ukonga Skillful inasema education for behavioral change. Sisi tunaamini mwanafunzi ili aweze kufaulu lazima tabia yake iwe nzuri, na tabia ikiwa nzuri inampelekea mwanafunzi kufaulu. Yaani hivi vitu vili vinahusiana. Wazungu wanasema they affect each other. Tabia nzuri inampelekea mwanafunzi apate muda mzuri wa kusoma na faulu, na mwanafunzi akifundishwa vizuri inampelekea tabia yake iwe nzuri. Kwa hiyo kitabia tunafanyaje? Tumesema mwanafunzi anapofika Ukonga Skillful, kitu cha kwanza tunamtambua tatizo lake. Kitu cha pili tunaweka mikakati, na katika kuweka mikakati, kwanza tunamfundisha namna ya usomaji, lakini pili tunaweka mikakati ya kubadilisha tabia yake. Na tunafanya kitu gani ili tubadilishe tabia? Kitu cha kwanza, kila baada ya miezi 2 lazima wanafunzi wote tunavunja siku nzima ya masomo, wanapata washauri makansela kutoka nje ya shule, na wanajikita katika self awareness, elimu ya kujitambua. Kwa wewe ni nani, ni mwanafunzi, unataka ufanye nini na kwa wakati gani. Lakini kila mwezi tunayo siku ya ushauri kwa ngazi ya shule. Kama walimu, tunao walimu ambao wamebobea katika ushauri na mara nyingi wamekuwa kuwasaidia wanafunzi. Lakini kwa ngazi ya chini tuna walimu wa madarasa ambao kila mara kwa mara lazima wawashauri wanafunzi kuhusu self awareness, kujitambua. Lakini tukitoka kwenye level ya mwalimu wa madarasa, tunao watu tunawaita academic advisors. Kwa hiyo kila mwanafunzi anachaguliwa mwalimu wake wa kumlea, na huyo mwalimu lazima kila baada ya wiki 2 aseti muda wa kuongea na watoto. Tunachokifanya, tunataka kuathiri ubongo, kuaffect ubongo, hivi mwanafunzi ajue kwamba anaweza, na binadamu anaweza sana. Ni kwamba walio wengi ambao hawakufanya vizuri hawakupata mtu wa kuwachochea. Ukonga Skillful itakubadilisha. Ndio maana nakuambia na wewe msikilizaji wangu, unapofika Ukonga Skillful mtoto wako atafaulu, hawe ameshindikana, hawajashindikana. Na nikuombe, kama una mtoto au ni wewe mwanafunzi unanisikiliza, kama unataka kurudia mtihani kidato cha nne kwa kufaulu, njoo Ukonga Skillful. Unajua kuna wanafunzi wengine anarudia mtihani kwa sababu amefosiwa na wazazi. Sisi tunamhitaji mwanafunzi ambaye anataka kurudia mtihani wa taifa kwa kufaulu, anahitaji kufaulu. Na zipo shule nyingi za Ukonga Skillful, za shule nyingi ulia, lakini ipo shule moja tu ambayo imejipambanua na inajulikana si kwa kujiita, ila wanafunzi wametubatiza kwamba sisi tunafaulisha. Na nikuombe we mzazi unanisikiliza, huenda mwanao ameweza kidato cha nne huko nyumbani, sio muda wa kuendelea kulia, ni muda wa kuchukua hatua. Huenda mwanao amepata matokeo ana C3, amebaki tangia mwaka jana, umetusikia. Aidha combination haija balance, imebalance, mlete Ukonga Skillful. Kuna mwanao anataka kusoma sekondari kwa miaka 2, kuna darasa maalum aliyopata D, kuna kompyuta, kuna kosi. Mlete mtoto shule ambayo utakuwa na amani, ukijua tunamtengeneza awe mshindi kielimu, lakini tunamtengeneza awe mshindi kitabia. Na kama unahitaji kuongea na sisi, basi nikutajie tena taratibu namba zetu ili utupigie. Tunahitaji mwaka huu tuwe suluhisho la mwanao. Tunahitaji mwaka huu mwanao uende ukatoa ushuhuda. Wakati matokeo yanatoka juzi, nimekutana na mzazi akasema, nimeanzia kanisani baba, nikatoa ushuhuda kwamba huyu mtoto aliyeshindikana sasa anaweza kufaulu, na leo ninakuja shule. Nataka mwaka huu wewe ambaye umekaa nyumbani, mama unahangaika, baba hakuelewi, anakupa majina kwamba huyu mtoto amefaulu ni zao lako, makina baba wanajitoa, ufike Ukonga Skillful. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa ushuhuda kielimu. Tupigie kwa namba 0655 25 70 81. Tupigie kwa namba ya pili Ukonga Skillful tukufaulishe wewe unataka kurudia mtihani wa taifa.
0766 25 70 81. Tupigie kwa namba ya tatu Ukonga Skillful Sekondari wilaya inayofaulisha kwa namba 0686 25 70 80. Masomo yetu yanatolewa kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Tunazo awamu tatu: awamu ya asubuhi, awamu ya mchana, awamu ya usiku. Tuwakaribishe. Ukonga Skillful ina jambo na wewe mwaka huu 2022.